Ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Yusuf Mazimu na hoja leo ni kuhusu ugonjwa wa sonona.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Yani ile kujichukia, sijipendi, mawazo ya kujiua, sitamani kuongea na mtu, yani nakuwa na hasira, sitamani hata kula.
Pengine ushawahi kuhisi hivi katika maisha yako, ama ushawahi kuona hali hii kwa ndugu huyo. Inaanzaga pole pole tu, lakini mwishowe ni majonzi.
Nikimwazia mume wangu, yani nasikia uchungu, lakini namshukuru Mungu kwa yote.
Ugonjwa wa sonona kama haujakupata, jihadhari sasa. Wataalamu wanasema kila mmoja katika maisha yake yuko hatarini kukumbwa na ugonjwa huu.
Kila mtu mmoja ndani ya nchi ana 4% ya tatizo la sonona.
Yaani kila mtu anaweza kapita kwenye hili tatizo.
Kwa watu huwa wanatembea nazo, wakati mwingine wanaenda na maofisini, lakini bado hawajui kama wanaumwa hiyo au hawaumwi hiyo.
Kama haufahamu na haujakupata, unaweza kuelezea kwa urahisi tu ugonjwa wa sonona. Lakini kwa walioupata ugonjwa huu ama wataalamu wa ugonjwa huu, wao wanaweza kukueleza kwa dhati kwamba sonona ni ugonjwa hatari kwa maisha.
Shirika la Afya Duniani limeiweka Tanzania katika nafasi ya 10 ya watu wanaojiua kutokana na tatizo la sonona.
Kwa hiyo cha kwanza tukiona tu mtu amejaribu kujiua, amejiua au ana mawazo hayo, sisi huku idarani kwetu tupa tu hiyo story, kinacho click cha kwanza ni sonona kabla ya vitu vingine vyovyote.
Wahenga wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Kwa nini ugonjwa huu usishughulikiwe sasa? Nyumbani kwa Bi Dora, mama wa makamo ambaye kwa miaka zaidi ya 3 sasa anapambana na ugonjwa wa sonona.
Mimi mtu akiongea na mimi natamani tu hata saa nyingine hata nimpige. Naona kama hawanisaidii kitu, naona kama wanazidi kunivuruga akili yangu. Alafu naona kama wananicheka tatizo langu. Nimekuwa tu katika hali ambayo sio nzuri kabisa.
Ingawa ana nafuu sasa, lakini ilikuwaje akapata ugonjwa huu?
Niliumwa sana, na baada ya kuumwa na binti yangu ambaye ilikuwa wa kwanza akaja akafariki. Binti huyo ndo alikuwa amenibeba kwa kila njia. Hata alipokuwa naumwa yeye ndiye alikuwa anatumia hela, yeye ndiye alikuwa alikuja pia na kuniuguza. Basi aliporudi kwake akaenda kufariki. Kwa kweli kuanzia hapo nilianza kuchanganyikiwa. Nilikosa msaada. Nilitizama ndugu, hakuna anayenisaidia. Nikamtizama mume wangu akawa mbali na mimi. Nikatizama kila eneo, nikaona sina msaada. Kwa hiyo kwa kweli ilikuwa nikifika mahali nikianza kufikiria hapo tu nasikia machozi lazima yanitoke. Nikimwazia mume wangu, yani nasikia uchungu. Lakini namshukuru Mungu kwa yote.
Mimi kwa jina naitwa Neema David Mwankina, ni mshauri na sana nasi au saikolojia kwa kizungu wanavyoita mwanasaikolojist. Niko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Sonona, tunasema sonona ni hali ambayo inampata mtu katika msongo wa mawazo, kwamba mtu anakuwa na msongo wa mawazo ambao umezidi kupita kiasi. Na kwenye sonona lazima mtu tutamuona dalili anazozipata kwenye sonona, kwamba tunasema huyu mtu tayari ameshapata sonona. Kwanza atashindwa kula, pili atashindwa kulala, atakuwa anajitenga na wenzie, hapendi kukaa karibu na wenzie. Tatu, atakuwa ni mtu mwenye hasira, yani hasira zinakuwa zile in maximum, yani kitu kidogo yeye tayari amereact. Nne, huwa anapenda kabisa, yani hataki kusikia kitu kwa mtu mwingine, anataka asikie ya kwake tu. Kwa hiyo tunasema tayari mtu kishamwona hizo dalili zote anazo, unajua tayari mtu amepata sonona, anahitajiwa msaada wa haraka zaidi.
Tabia hakuwahi kuwa na sonona katika maisha yake. Aliishi kwa amani na furaha akiwa yeye na watoto wake wawili mapacha. Lakini siku moja maisha yake yakabadilika ghafla na kuchukua sura mpya.
Niamka asubuhi, Wangu kuwashika wote wawili wakawa wanachemka, wana homa kali. Nikiangalia mfukoni sina hata pesa ya kuwapelekea hospitali. Nilitafakari sana hilo tukio, ikaniumiza sana sana sana.
Alitengwa na nduguze na jamii ya karibu. Sababu kubwa ni kuzaa nje ya ndoa.
Ni kipindi kile baba yao hawa watoto aliponikimbia na kuniacha kwamba nilee mwenyewe watoto hawa, sijui kodi ya nyumba, sifahamu wanakula vipi, wanavaa vipi. Ndio maana nikawa najifungia ndani, nikawa nishakata tamaa kabisa kwamba hili hapa sasa sina msaada. Yani ile kujichukia, sijipendi, yani nakuwa na hasira, tamani hata kula. Na wazo la kujiua ndo hasa lilikuwa ndani ya kichwa nilifanya.
Kuufahamu ugonjwa wa sonona na dalili zake ni hatua muhimu ya kupambana nao. Saidi Uganda, daktari bingwa wa magonjwa ya akili Tanzania.
Watu wengi sana katika jamii zetu hawajui sonona ni nini, au huo ugonjwa sonona hasa ni nini na dalili zake ni zipi. Na kwa kuwa unakuwa na akili yako timamu, itakuwa ugomvi mtu akwambia unachoumwa ni akili, yani ugomvi unakuja.
Kupima ufahamu wa watu kuhusu ugonjwa wa sonona, Haba na Haba ilitumia njia hii ya maswali. Sonona ni kitu gani?
Nini?
Sonona.
Sonona. Kabila gani hiyo wanaongea hivyo?
Yani?
Kabila gani hiyo wanaongea hivyo? Sijaisikia kweli vile. Sonona. Sijawahi kusikia.
Sonona ni ndege ama mnyama?
Hilo jina sijapata kulitambua.
Leo ukipewa zawadi kubwa ya gari, katika magari haya mawili yafuatayo, utachagua gari gani? Gari ya kwanza inaitwa Sonona, gari ya pili inaitwa Pinchont. Utachagua ipi katika hizo mbili?
Sasa sijui. Uzuri kwamba sijui ya jinsi lilivyo. Yaani sijawahi kuziona hizo gari unazozungumzia, ndio tatizo. Ningeziona ndio ningejua kwamba labda ni aina gani ninaipenda, ndio namwambia kwamba bwana hii ndio nimeipenda.
Nikikutajia kwamba Sonona kwa mfano ni gari ambayo mara nyingi inaweza kuchukua watu mpaka 12. Pinchot watu 6. Ipi utachukua?
Watu 12 ni kwamba kama aina ya basi sasa au kibiashara au labda ya kutumia.
Hiyo utajua mwenyewe cha kufanya. Wewe chagua tu Sonona ama Pinchot.
Mimi nitachagua hiyo watu 12 ambao na watu wengi.
Hiyo Sonona hiyo. Haya ba. Sonona ni ndege ama mnyama?
Sonona nafahamu mie ni msongamano wa mawazo. Kama mfano anaweza kufanya chochote, ataweza kufanya maamuzi yoyote tu kuhusu kwa ugonjwa aliopata, ugonjwa wa sonona.
Kufahamika tu kwa ugonjwa huu miongoni mwa jamii ni kitu tete. Itawezekana kweli kuukabili? Hayo ni baada ya mapumziko mafupi yafuatayo.
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja.
Hii ni idhaa Kiswahili ya BBC. Unasikiliza makala Haba na Haba, na leo ni kuhusu ugonjwa wa sonona.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Mhariri wa siasa.
Okay.
Karibu.
Sawa sawa.
Huyu bwana wa Haba na Haba huyu.
Ndio. Halifa Saidi, mwandishi wa habari nchini Tanzania, ambaye aliandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba mara ngapi umewahi kufikiria kujiua? Yeye alitaja kutaka kujiua mara 3. Unajua kwa nini namtafuta Saidi? Ni kwa sababu ripoti ya mwaka jana ya Shirika la Afya Duniani WHO inaonyesha kwamba karibu watu milioni 1 hufariki dunia kwa kujiua kila mwaka kwa sababu ya sonona, ikiwa ni wastani wa vifo takriban 2 kwa kila dakika, na Tanzania ikishika nafasi ya 10 duniani kwa wananchi wake kujiua. Udadisi unanifikisha ofisini kwa Halifa. Nini kilimsukuma kuleta mjadala wa aina hii katika mtandao wa kijamii?
Hizi ni hisia. Kwa hiyo nikataka, kwa sababu mimi nina followers Twitter, watu wananifuata, kuna watu ni marafiki zangu, na Twitter ni platform moja ambayo unaweza kufikia watu wengi kwa wakati mdogo sana, tofauti na platform nyingine ninavyodhani. Kwa hiyo nikasema nichukue hili wazo nilipeleke Twitter, niangalie wangapi walishapitia kama kile ambacho mimi nimewahi kupitia na kama kile ambacho marafiki zangu wengine ambao nimewahi kuongea nao wamewahi kupitia.
Ukagundua nini sasa?
Ni kichekesho kidogo, lakini pia ni faraja, kwa sababu nilichokuja kugundua ni watu wengi sana wameshawahi kuwa na mawazo ya kutaka kujiua. Kwa mfano, kuna mtu aliandika Twitter kwamba alipata hisia za kujiua zaidi ya mara 50 au mara 50, wengine zaidi ya mara 50 katika maisha yao.
Nimeona watu wame retweet kama watu 50 na watu 330 wameona kuipenda hii. Kuna mtu maarufu ambaye ameshiriki kwenye mjadala wako huu kwenye Twitter.
Yep.
Nani?
Kwa mfano kama Salama Jabir,
Mtangazaji maarufu.
mtangazaji wa kipindi cha Mkasi. Lakini mtu mwingine aliyewahi alizungumza ni Mwana FA, aliandika kwa tweet yangu.
Huyu msanii mwanamuziki.
Mwana FA mwanamuziki. Mwana FA yeye alisema kwamba licha kwamba anapitia matatizo, kuna matatizo kama mwanaume anapitia, binadamu anapitia, lakini yeye hajawahi kupata hisia za kutaka kujiua. Na ile pia ile ni fariji kwamba unajua kwamba kuna watu wengine wanapitia magumu katika maisha, lakini bado wanasimama imara kuhakikisha kwamba hawapati hizo hisia.
Naona Salama anasema yeye ni mara tatu alitaka kujiua, ila namshukuru Allah kwa imani yangu ya dini niliweza kushinda, ila kulia usiku mpaka napitiwa na usingizi.
Niliona Twitter kama post fulani hivi, siwezi kuitafuta, pengine naweza nikaitafuta, kwamba kujiua kwa mfano kama unapata matatizo na ukafikiria kujiua, actually hautatui tatizo. Unachokifanya ni kwamba unalihamisha tatizo kutoka kwako na kuwapelekea watu wengine.
Uhusiano wa sonona na hali ya kujiua au kutaka kujiua, haya ni mambo mawili yanaenda sambamba sana, ingawa ni vitu viwili tofauti, kwamba mtu anaweza akajiua bila sonona na anaweza akawa na sonona wala asijiue. Lakini mara nyingi watu wenye sonona hasa iliyokuwa kali sana huwa wanakuwa na hizi hali za kutaka kujiua. Wengine wanakamilisha kabisa kujiua, wengine ndio wanateseka tu lakini wanaokolewa.
Vipi kuhusu Halifa? Ametaka kujiua mara tatu, ni sonona?
Mimi namuona ni mtu ambaye alikuwa na mawazo tu ya kujiua, lakini kusema ana sonona au hana lazima ahojiwe kitaalamu.
Lakini uwezekano?
Uwezekano upo, kwa sababu ndio hiyo tumesema toka mwanzo kwamba sonona na hali ya kutaka kujiua, yani kama mtu na dadake. Kwa hiyo cha kwanza sisi huku, yani cha kwanza kila kliki hiyo, yani tukiona tu mtu amejaribu kujiua, amejiua au ana mawazo hayo, tupe tu hiyo story. Kinacho click cha kwanza ni sonona kabla ya vitu vingine vyovyote.
Licha ya uhusiano huo wa sonona na watu kujiua unaotajwa na wataalamu wa afya, wasiwasi uko kwenye juhudi za kushughulikia ugonjwa huu.
Naitwa Nevi Samani, afisa mipango katika taasisi ya Marcus Mwemezi Foundation. Sisi tunaona hili jambo la afya ya akili haswa sonona katika nchi yetu ya Tanzania bado halijapata uzito mkubwa unaohitajika, ukizingatia na hali ya serikali jinsi inavyolichukulia tatizo hili. Ukiangalia hospitali zetu hadi sasa zipo 4 ambazo zinahusika na tatizo hili, na nyingi ni zile ambazo tatizo likishakuwa kubwa. Hakuna hospitali ndogo zinazoshughulika na sonona. Pia bajeti ya nchi, na bajeti hii kubwa huwa inalenga huduma za majengo na kuhudumia majengo, lakini sio Kupambana na tatizo lenyewe la sonona. Pia sera za Wizara ya Afya kwenye swala la sonona imeitaja tu kipindi cha 2005 na pia 2008 baada ya kuirudia tena waliiweka katika kategori ya watu ambao wana matatizo ya viungo, lakini sio kuipa yenyewe uzito mkubwa kama tatizo kubwa katika jamii yetu.
Hoja hapa, sonona haipewi kipaumbele, lakini serikali inatazama tofauti kidogo. Huyu ni mkuu wa kitengo cha afya ya akili na dawa za kulevya katika Wizara ya Afya, Dr. Omari Ubuguyu.
Ugonjwa wa sonona ni ugonjwa ambao unapewa kipaumbele nafikiri kuliko magonjwa yote ya akili, labda utakuwa second kwa dawa za kulevya.
Wa pili.
Na ugonjwa wa sonona na magonjwa yote ya akili katika taifa letu ni magonjwa ambayo mtu hatotakiwa kulipia huduma, yani kuonyesha ni jinsi gani serikali imekuwa serious katika hilo. Ni magonjwa yenye msamaha, na dawa za sonona ziko nyingi na zinatolewa bure katika vituo vyote vya afya nchini. Ila dawa za ziada, mtu anaweza kusema dawa hii ni nzuri sana, sijui imemsaidia sana mtu gani. Sasa hizi dawa za ziada ndio mtu unaweza, kama unahitaji lazima utumie hizo, basi utagharamia. Lakini zile dawa za msingi ambazo zinatibu ugonjwa zipo na zipo zinatolewa bure. Watoa huduma wapo karibu katika kila hospitali ya wilaya, na kuna kitengo cha afya ya akili katika kila hospitali ya wilaya. Nilikueleza kwamba watumishi hawatoshi, na kwa hiyo hata huwezi kusema utawagawa wote. Nimekwambia wako kama 32, lakini huwezi kuwagawa kila mkoa.
Lakini kwa nini ni muhimu kushughulikia ugonjwa wa sonona?
Ni muhimu kushughulikia sonona kwa sababu akili ndo kitu cha kwanza. Kama uwezo wa binadamu akiwa na akili nzuri, pia masuala ya kiuchumi atafanya vizuri, masuala ya kijamii atashirikiana na watu vizuri, tofauti na yule mtu ambaye muda wote sonona imemshika, huwa anakaa mpweke, anakuwa sio nguvu kazi tena ya nchi, na hivyo pato la nchi pia linashuka kwa kuwa mtu yule anachukua muda mwingi kuwaza kuliko kufanya kazi kutokana na matatizo yanayomkuta.
Juhudi za kukabiliana na sonona zinaonekana ni zile zinazoanzia kwenye elimu na tiba.
Kwa hiyo hivi vingapi?
Hospitali ya Rufaa ya Muhimbili ni moja kati ya vituo vichache hapa nchini vinavyohudumia wagonjwa wa sonona na wagonjwa wengine wenye matatizo ya akili. Na ukiangalia ni wodi zake, mazingira yake hayatofautiani na mazingira mengine ambayo wanatibiwa wagonjwa tofauti, wagonjwa wa magonjwa mengine. Sasa nimekuja hapa kuzungumza na mmoja kati ya madaktari bingwa kabisa wa magonjwa haya ya akili, Dr. Saidi Uganda. Dokta, akiingia mgonjwa hapa wa sonona, hatua gani ya kwanza kabisa ama kitu gani cha kwanza kabisa ambacho mnamfanyia?
Na wakishafika hapa, kwa kawaida lazima wafike tena mapokezi ya kwetu hapa, tuna mapokezi ndogo sasa hapo, na wakishawaona pale mapokezi ndogo, kuna daktari anakuwa standby siku hiyo, daktari wa zamu anamuona, halafu akimuona anatoa mapendekezo ya matibabu. Kama ni mgonjwa ni wa kulazwa, kwa mfano labda sonona imekuwa kubwa sana, anataka kulazwa, then nesi anasaidia kuchukua ile ushauri wa daktari na kupeleka wodini kama ni matibabu. Lakini kuna wengine hawahitaji hata kulazwa. Kwa hiyo akifika kwa daktari, daktari anamuona, akishasema kwamba kwa namna nilivyomuona anahitaji labda psychologist au mtabibu saikolojia tiba, au anahitaji daktari bingwa zaidi, then yeye yule daktari wa mwanzo ndo anasema njoo tarehe fulani uonane na bingwa, lakini kwa siku ya leo mpaka siku hiyo unaweza ukatumia dawa hizi, au anampa tu appointment, kwa sababu sio wagonjwa wote wanatumia dawa za kumeza. Wengine wanahitaji tu matibabu kwa njia ya mazungumzo ya kisaikolojia. Wodi tunazo hizo hapo, na wengi ambao tunawalaza ni wale ambao kwa kweli hali zao haziruhusu kukaa nyumbani kwa matibabu kwa siku hizo za mwanzoni. Na ili sisi tulaze mgonjwa huwa tunahitaji idhini, hatulazi hivi hivi, tofauti na wodi nyingine. Kwa kweli tunahitaji idhini ya ndugu ambayo itakuwa supported na mahakama, kwa sababu ya inavyoonekana tokea zamani maradhi haya ya kiakili Mara nyingi mtu anayeugua huwa anasaidiwa na ndugu, na akishapona huwa anakataaga kwamba niliugua.
Hiyo ni kwa nini mnafanya hivyo?
Actually wakati anaumwa wenyewe anaweza akasema mimi siumwi, anayeumwa ni mwingine. Kwa hiyo tunamsaidia kwa lazima. Akishasaidiwa vile, maana yake hivi, akishapona atasema ha, mmenisingizia. Unaona, mmenisingizia mimi naumwa, naenda kuwashtaki wote, na ana haki ya kuwashtaki kwa sababu matibabu ni hiari ya mgonjwa.
Na wakiwa hapa wodini wanalala tu kama wagonjwa wengine kwa sababu wana nguvu, au kuna kazi ambazo wanazifanya zingine?
Kwa kwetu hapa kuna matibabu, na matibabu haya yamegawanyika sehemu karibu tatu kubwa. Kuna matibabu ya kibaiolojia kwamba unapewa dawa labda una meza, sio? Lakini kuna matibabu ya kisaikolojia, lazima utoke ukae mwanze kuzungumza. Yaani tunazungumza kama mazungumzo ya kawaida, lakini kwetu sisi ni mazungumzo ya tiba, yamejipangilia kwa mtindo wa tiba. Lakini pia kuna matibabu kwa njia ya kazi hizi zipo. Kwa mfano nyuma ya hizi jengo la wodi hizi za wagonjwa, nyuma yake hapo unaona kuna kitengo kabisa kinaitwa matibabu kwa njia ya kazi. Mtakutana na hao wanashughulika shughuli mbalimbali, wanajenga mattress, wanatengeneza hivi mikeka, wanatengeneza sijui na wanashona, wanafanya vitu vingi vingi tu vya ufundi stadi, na wengi wanaweza. Yani pale katika kufanya vile pia inajenga akili upya, inasimamia akili na mtu na.
Belinda ni mmoja wa wagonjwa ambao waliwahi kutibiwa hapa ugonjwa wa sonona. Almanusura sonona ipoteze uhai wake. Alikunywa takriban vidonge 60 kutaka kujiua. Yuko nyumbani sasa, yuko vizuri tu, anaendelea, ambapo kwa sasa ameanzisha taasisi yake ya kuhudumia wagonjwa wengine wa sonona.
Nililazwa hospitali ya Taifa kwenye wodi ya afya ya akili. Nilivyotoka nikaona sasa, nikaongea na daktari nikamwambia sasa kwani naweza nikasaidiaje wengine? Akasema labda utoe elimu. Akasema okay sawa. Kwa hiyo nikarudi nikakaa na wenzangu, tukashauriana kwamba tufungue asasi ambayo itakuwa inazungumzia masuala ya afya ya akili ili mlengwa yoyote ambaye itamfikia ujumbe ajue kwamba sonona inatibika na hali ya kutaka kujiua inazuilika.
Moja ya mambo wanayofanya Belinda na taasisi yake ni pamoja na kutoa elimu kwa watu mbalimbali kuhusu sonona, lakini pia kusaidia tiba wagonjwa wa sonona. Na moja ya tiba hiyo kubwa ni kuwakutanisha, kuwafarijisha kwa kuimba pamoja na kuzungumza. Tabia ni mmoja wa wagonjwa ambao wanatibiwa na taasisi aliyoanzisha Belinda.
Ile kukutia moyo tu nayo ni yani unajisikia faraja kwa namna moja au nyingine. Tofauti kwamba mimi mwanzo nilikuwa najifungia ndani, siongei na mtu, yani sibadilishani mawazo na mtu, ni mimi mwenyewe na watoto wangu. Sasa tofauti na hivi nilivyokutana na kina Belinda, naweza yani mpaka hivi sasa hivi najisikia kwamba nina amani.
Tabia tulivyoanza, habari ikaanza sasa kusambaa kwamba kuna kikundi ambacho mimi nikienda najisikia afueni kwa sababu nakuwa naongea alafu natoa yani ile dukuduku langu linakuwa linaisha. Kwa Tabia ni mmojawapo ambaye aliletwa na mtu ambaye amesikia na alikuwa, kwa sababu huyu ambaye alimleta kwetu aliona kwamba huyu dada anahitaji msaada kwa sababu alishafika naye kwenye stage ya kutaka kujiua.
Na tangu umeanzisha unaona nini? Kuna mabadiliko yoyote ama kuna kitu gani ambacho umekiona?
Mabadiliko kwa kweli bado, kwa sababu hili janga ni kubwa sana. Yaani kwa jamii yetu ya Tanzania hapa nchini hapa kwetu ni tatizo kubwa sana, linaathiri watu wengi. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba kuna mabadiliko kwa sababu hatuwezi kuwa tumewafikia watu wengi kama tunavyotaka kuwafikia.
Na unafikiri imekuathiri kwa namna gani katika maisha yako sonona?
Kusema ukweli, iliniathiri Kikubwa sana ambao mi kawaida nakuaga ni mtu ambaye ni mcheshi na kujiamini sana, lakini baada ya kupata sonona kidogo ilinirudisha nyuma. Vitu vingi vilisimama, kazi zilisimama, social life, marafiki, kila kitu nilijitenga na watu. Kwao naweza nikasema nilipoteza vitu vingi, lakini pia sasa hivi nashukuru kwa sababu pia imeniongezea na nimekutana na watu wengi na najiona kwamba siko peke yangu. Inanizidi kunirudishia ile kujiamini na inanizidi kunirudishia nguvu.
Kuupa uzito ugonjwa huu ndio kilio cha walio wengi.
Sonona katika nchi yetu ya Tanzania bado halijapata uzito mkubwa unaohitajika.
Ya, mimi kinanishangaza kwa sababu gani? Yaani nina hoja, nina maswali, lakini bado wizara haijatambua kwamba kuna watu wanatakiwa msaada waweze kutibia sonona.
Naitwa Hana Kimaro, mkufunzi katika Chuo Kikuu cha Mount Meru branch ya Mwanza. Ninavyoshauri ni kwamba watu wanahitaji kuelimishwa. Hata inaweza ikawa sio kwake peke yake, anaweza akamsaidia mtoto wake, anaweza akamsaidia ndugu yake, anaweza akamsaidia mfanyakazi mwenzake. Nafikiri itasaidia, itapunguza. Hatuwezi kusema kwamba tutamaliza au shida zitaisha, lakini angalau kuna namna fulani itamsaidia mtu kuondokana na percent fulani ya hali ya mkandamizo.
Pamoja na uwepo wa sera ya afya, serikali imejipa miaka takriban miwili mpaka 2021 kuweza kushughulikia ugonjwa huu wa sonona kwa hatua za mwanzo. Huyu ni Dr. Omari Ubuguyu, mkuu wa kitengo cha afya ya akili na dawa za kulevya, Wizara ya Afya.
Sera ipo na sera ilikuwa ikitoa vipaumbele katika baadhi ya fani ambazo zina uhitaji lakini zina wataalamu wachache. Sera inaendana na bajeti, alafu bajeti inaendana na mipango ya halmashauri husika, mipango ya idara husika. Sasa kwa bahati mbaya sisi taifa letu linakuwa, na katika afya kitu ambacho kinawastua watu zaidi ni kifo. Kuna vifo vingi sana vya kina mama, kila hospitali zinakuwa na mwamko maeneo hayo. Kwa hiyo unajikuta kwa sehemu kubwa sana sisi tunabaki wa mwisho. Ila kwa ujumla hii sakata zima la sonona, sakata zima la watu kutaka kujiua, inabidi turudi tena kwenye jamii. Watu wengi wanadhurika zaidi na afya ya akili ni kwa sababu tu watu wanawadharau, hawataki kuwasikiliza. Kwa hiyo hao wote wanaongeza mzigo. Kwa hiyo yes, serikali tuna jukumu kwa sababu hakuna namna, hata hao wanafanya haya bado inarudi kwetu. Maana mimi sina excuse hapa, lazima nikubali lawama kwamba hata hawa ambao wanayafanya haya bado sisi hatukuwafikia na kuwaeleza vya kutosha. Lakini miaka yetu miwili tulipanga kwamba tunatarajia kuwa kuna mabadiliko, vitu vyote hivi vitaingia katika mipango yetu ya mabadiliko, na tunaomba nafasi zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, kila mmoja yuko katika hatari ya kuupata ugonjwa wa sonona. Je, unajiandaaje kuukabili sasa?
Haba na Haba, taifa linazungumza. Haba na Haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio,